Ili kupata habari zetu mara kwa mara, bonyeza alama nyekundu, subscribe. Moz Public TV, hatubagui. Hapo utapata entertainment, interviews mbalimbali na mengi. Subscribe YouTube channel yetu Moz Public TV.
Bana, mambo vipi watazamaji wa Moz Public TV? Leo tumerudi tena on air na tuko na brother ambaye ni Director Sebastin. Mtangazaji ni mimi Moses King. Kusubscribe ni kwa muhimu sana, kulike, comment na kushare kwa ajili ya kupata update nyingi tunazozitoa hapa kwetu Moz Public TV na kuendelea kufuatilia vipindi vya mastaa tofauti, lakini pia na watu wengine mbalimbali wa matukio na vipindi vya burudani. Kaka, mambo vipi?
Fresh blaza,
Mzima?
mzima kama kawa yani.
Okay. Bwana, mimi nafikiri leo ni mara yangu ya kwanza mimi kuongea na wewe, cha kwanza, cha pili mara ya kwanza mimi kukuona. Kwa hiyo sioni kama kuna ubaya nikikwambia karibu Marekani.
Asante, nishakaribia.
Okay, poa bwana. Mimi napenda kwanza tupige story kidogo kuhusiana na kazi yako ya udirector, lakini sitaki nianzishie direct hapa Marekani. Nataka tuanzishe kwenye chimbo ambako tulianza kukuona na kukufahamu ukiwa kule camp. Mimi nataka nijue kwanza, ulianza mwaka gani kazi yako ya director na nani ambaye alikuwa kama vile role model wako?
Ya kazi yangu ya director nimeanza toka mwaka gani? Ulikuwa 2017 kama sijakosea.
Okay. Role model alikuwa nani vile ambaye ulikuwa unamwangalia sana ukasema eti napenda kazi yake na inabidi na mimi nifanye jitihada niwe kama huyu?
Niseme role model kipindi hicho nilikuwa bado sijapata, lakini kufika mwaka 2018 nikampata ni Brother Donat. Zeni ya kukua kama eti nifikie kama niseme kufikia malengo no. Ilikuwa ni ile tu kumuona anavyofanya, mimi nikatamani niwe nafanya.
Okay.
Baada ya hapo ninavyozidi kuona nafanya, nilikuwa naona watu wengi wanafanya vizuri. Ila kwanza alionipasha ule, yani tuseme kioo changu cha kusema mimi napenda nifanye kazi kama ya Brother Donat.
Okay. Sawa bwana, lakini vipaji vipo vingi sana na kazi zipo nyingi sana za kufanya. Why ukachagua kuwa director?
Blaza nisikufiche, unajua kwenye kipaji au kwenye kazi, wanasemaga kwenye kazi, tukisema kipaji tunakosea.
Okay.
Kwenye kazi kama hizo tu za director na mpaka nije kuwa director inatokana kwanza, unaweza kuwa na kipaji au hauwezi kuwa na kipaji, zeni ni kujituma. Ila kazi zilikuwa ni nyingi niliziona, lakini ilinibidi nipende hii kazi. Kwa maana nishawahi kujaribu kucheza mpira mpaka zamani niwahi kujaribu. Kazi ni nyingi ambazo tulifanya Afrika za kujitafuta, because ni kazi tu ile ambayo unaona hii hapa mimi nikaa basi kama nikaa na director.
Lakini kabla hujaanza kuwa na matamanio labda ya kuwa director, kuna kazi gani ambayo ulikuwa unaifanya?
Blaza nilikuwa nafanya kazi zile za mitaani zile, unakuta kuna kadili fulani hivi unaenda kupiga hapo unamaliza nini unapata sabuni. Lakini sikuwa na kazi ambayo inasemekana hii hapa ndo ambayo yani ile ambayo nasemaga unua na mtume te paji na sikuwa na kazi kama hiyo.
Okay. Sawa bwana, mimi nataka nijue kuhusiana na hiyo kazi yako ya director, video yako ya kwanza wewe kushoot kama unaikumbuka, ilikuwa ni video gani? Ilikuwa video ya msanii gani?
Video kwanza mimi kushoot ilikuwa ni video ya Wadogo Dalton. Ya wakina Dalton walikuwa wanafanya kazi na nani wale? Ilikuwa kama True Boys Dancer. Ya ilikuwa True Boys Music. Walikuwa wanafanya kazi na W Simba. Then video ya pili ilikuwa ni ya First Music kama sijakosea.
Okay, mimi natamani nijue hizo video ambazo ulizishoot za kwanza zilipostiwa direct kwenye YouTube?
Nakumbuka kipindi kile video ya kwanza haikupostiwa. Ya video ya pili nadhani zote na zote zilipandaga kwenye YouTube, lakini zilikuwa ni video ambazo zinashutiwa na simu. Yeah.
Kwa kipindi hicho ulishoot na simu
Ya nilikuwa nashuti na simu kipindi hicho.
na kuedit kila kitu kwenye simu.
Yaani blaza ilikuwa nashuti na simu, ukitoka kushuti unakuja unakaa pale unaanza kuedit. Yaani unakuwa unaona kama game fulani hivi ambayo naifanya.
Okay.
Yeah.
Sawa. Hizo ngoma labda mapokezi yalikuwaje na wewe mwenyewe ulikuwa unajisikiaje kusema ngoma nilizorekodi leo hizi zinapostiwa? Nataka nijue ile moment ambayo ulikuwa nayo wewe kama wewe ambaye ulishoot video hizo.
Yaani niseme moment ambayo nilikuwa nayo kipindi kile ilikuwa ni ile ukiona nyimbo yako inaenda kwenye studio fulani afu ni play. Bro, yaani unajisikia kama vile ushakuwa mkubwa fulani hivi, yaani unajiona nimekuwa yani. Yaani huko ndo baada, yaani kwa sababu kipindi hicho kulikuwa Blaza P-Boy na wakina Dorei na wakina Plight na Brother Donat ndio walikuwa wanafanya kazi.
Na kizani Tolo naye ndo alikuwa bado angana azidi kujitafuta, lakini alikuwa anafanya. Yeah.
Okay. Sawa.
Ndo yani wao ndo watu ambao walikuwa na jina kabisa. Yani ukiona unaanza sasa kwenda naambia, ah, Mungu etiti Donat. Unakuwa unaonekana labda kidogo mimi
Unajisikia kama vile umepanda kidogo.
ya.
Mm. Sawa. Ikawaje sasa kwenye hizo ngoma labda zilikuwa na mapokezi gani?
Ah, mapokezi ya hizo ngoma blaza, tusifichane. Ilikuwa tu ni ile yani una posti. Kwanza aliyokuwa na posti ni mimi mwenyewe direct.
Okay.
Kwa naziposti kwenye channel yangu fulani ya zamani. Zile mapokezi yake ilikuwa tu vile yani wakiona nyimbo iko nani tuseme ipo kwenye studio. Alafu ma DJ wetu walikuwa na ile style ya kusema wakipewa nyimbo wanaongeza watu ile nyimbo kama bonus fulani hivi, ila wakienda kuangalia wakipenda wanakuja kuchukua. Ila mapokezi tulikuwa tunayapenda kwa sababu watu walikuwa wanasema ni wazidi kufocus vijana wa kambini.
Okay. Sawa bwana, mimi nataka nijue kuhusiana na hizo ngoma ambazo ulizitoa. Nafikiri ulizidi kuendelea na kazi kama kawaida. Na waje sasa watu wakatokea kuanza kukuamini na kupatia kazi zao na kuja kuprove mpaka kuanza kushuti na kamera na vitu kama hivyo.
Yeah.
Safari ilikuwaje, labda japo hata kwa ufupi, hapo katikati kutoka kwenye simu mpaka kuhamia kwenye kamera?
Safari ya kutoka kwenye simu hadi kuhamia kwenye kamera. Cha kwanza nilihama kwenye kamera, lakini huku bado ningali na simu. Nilikuwa nikishoot kwenye kamera na kuja kuedit sasa kwenye simu.
Okay.
Then kuna video kama video 4 hivi. Niseme kama video 10 ambazo nilishoot kwenye kamera nikaedit kwenye simu. Kuna video ya Kendulo Potea imeshutiwa na kamera ikaeditiwa kwenye simu, video ya Fayaneo laini ilishutiwa kwenye simu na kwenye kamera ikaeditiwa kwenye simu. Kuna video ya Grand Music Muamala, ya then ni hivyo, nyimbo nyingi.
Bwana, mimi nisikukatishe, natamani nijue kwanza hapo kidogo. Hao wasanii walikuwa wanajua kwamba unaenda kueditia video zao kwenye simu?
Wasanii, yani kwanza tuseme kazi yote ilikuwa ni uaminifu.
Okay.
Na tukisema ni uaminifu na ni ile kujitafuta, ambapo ukisema hawa ni mimi bado ninajitafuta. Cha kwanza unabidi umwambie msanii ukweli.
Okay.
Mwanangu bado mimi sijapata vifaa. Nakumbuka kipindi hicho nilikuwa fanya nikienda kukodi kamera ndo na shoot. Kulikuwa tofauti kwanza kumiliki kamera yako mwenyewe na kuzoea kamera.
Mhm.
Labda kuna setting fulani fulani, labda zile hujui, kwa maana nilipoanza kazi mimi nilikuwa ni ile tu ya wanasemaga, yani ile tu tuseme nini? Ile ukajiumpi, wanasemaga kuja ule wa ukajimpe ule. Yani unajua kama unajua.
Mm.
Unaona? Kwa ikawa inanibidi naenda kodi kamera, naambia msanii bro, hivi ndio na shoot na kamera na edit kwenye simu. Lazima nakuamini nini, nishaona kazi yako fulani. Kwa ikawa ni hivyo, wakawa wanaelewa, lakini changamoto za kazi waga zikosekana.
Oh, yeah. Mm.
Lakini wasanii ni wengi walikuwa wananielewa, wanafanya kwenye simu, na shoot kwenye kamera na edit kwenye simu. Wanapokea hivyo hivyo. Kwa maana unakuta kipindi cha labda tuseme kipindi hicho nilivyokuwa na edit kwenye simu kidogo mazingira ni yale ya entertainment yalikuwa bado hayajakuwa sana kivile.
Mhm. Kwa bado ndo inakuja inapanda panda, lakini haijakuwa kwenye level kama hizi.
Yanakuja na panda panda vizuri.
Sawa, mimi natamani nijue kamera yako ya kwanza wewe kuishika, kumiliki, ilikuwa ya kununua kwenye pesa zako za kulipwa kwenye kazi ulikuwa unaifanya, au kuna mtu labda alikuagizia au alikupatia au alikununulia?
Kamera yangu ya kwanza mimi kuchukua ya kwanza fanya nayo kazi ilikuwa ni Nikon.
Mhm.
Ilikuwa na blaza fulani tu, akaniambia bro, anza piga picha. Uwe unanipatia ile kidogo kidogo. Zile nikaanza piga picha, lakini baada ya siku mbili tatu tukaachana naye kwa sababu ilikuwa ni kamera ambayo iko chini sana.
Sawa.
Nikapata kamera ambayo inaitwa Kodak. Kodak nayo nikafanya nayo siku mbili tatu nikaipiga chini. Mwisho wa siku nikapata kamera ambayo inaitwa Canon.
Okay.
Lakini hiyo Canon yenyewe ilikuwa na brother nani tuseme, yani ilikuwa ni mkataba juu ya mkataba. Alikuwa anafanya nayo Heritier. Heritier ndo alikuwa anafanya nayo kazi na mimi nikawa naichukua Heritier Makini, watu wengine nadhani walikuwa wanafahamu.
Okay.
Nikawa naichukua napiga nayo kazi na tena namrudishia. Because ndio ilikuwa mara ya kwanza kushika Canon.
Mhm. Na Mhm.
Lakini baada ya hapo, nikapambana nikakutana na brother Charles, jamaa fulani hivi ambaye ipo peace tu. Jamaa akanipasha Canon yake, sasa nimiliki mimi kama mimi ndio naifanyia kazi kabisa. Kwa hiyo nikafocus, baada ya kufocus nikapata vifaa vyangu.
Okay. Sawa. Nataka nijue kuhusiana na kazi ambazo ulikuwa unazifanya hapo kabisa, ni kwanza unaanza kazi yako. Malipo yalikuwaje? Labda watu walikuwa wanakulipa pesa kiasi gani, ukizingatia unafanya kazi ya kuedit kwenye simu, lakini pia ni ndo bado kwanza unaanza game. Malipo yalikuwa?
Malipo blaza, tuseme ukiwa unajitafuta lazima uhangaike sana. Na hata hapa Marekani lazima mtu kwanza uhangaike sana. Kipindi hicho nashuti kwenye simu, nakumbuka tulikuwa tunatoka kwenda kutoka pale Nyarugusu pale mpaka Makere
Yeah.
na mguu, alafu nalipwa 3000. Ukiwaambia wasanii mwanangu basi hata 5000 nini, wanalalamika. Kipindi hicho ndo angali madensa hivyo. Kwa maana kundi ya kwanza kunipeleka Makere ilikuwa ni kundi ya hiyo hiyo kundi yao hiyo ambayo Follow alikuwa na dance, alikuwa Follow Alaska, Dalton na marehemu fulani ambaye anaitwa W Simba ya madogo ndio ambayo alianza kunipeleka Makere kabisa. Hapa naingia Makere
Enda kushoot.
hapo ya, lakini baada sasa kupanda kidogo, walionibadilishaga bei walikuwa anaitwa Keyboys Music, madogo fulani Shadow Boy Winner na Maxi Hop, ambayo nilipataga sasa, nikaanza kuona napata ile bei kidogo kidogo ambayo ni nzuri.
Ilikuwaje mpaka ukaenda unapanda panda na walikubadilisha kivipi yani?
Ya madogo walinielewaga kwenye kazi zangu. Then nilipopataga simu na hapo hapo nikabadilisha kwanza bei. Lakini kazi ya kwanza kufanya ilikuwa ni kazi ya madogo. Walinipaga 15,000.
Yeah.
Kazi yao yenyewe inaitwa kama ni Chekecha, kama sijakosea, inaitwa Chekecha.
Kutoka kwenye 5,000 mpaka 10,000 na ngapi?
Yaani nilitoka kwa 5,000 nikafika mpaka kwa 15,000.
Wow.
Baada hapo nikakutana na Grand Music ila wakina Nyago hiyo. Wakaniambia mwanangu, sisi tunakuelewa. Then fanya kazi nzuri utalipwa vizuri. Walikuwa nipasha nyimbo tatu. Hizo nyimbo tatu nikafanya kazi ya muamala. Waliniambia watanipashia 50,000. Imagine natoka kwa 15,000 nikapanda mpaka kwa 50,000.
Mpaka 50,000. Ndio kubwa sana hilo kabisa.
Yeah. Lakini mwisho wa siku Mungu labda hakupanga tufanye nao kazi nyingi. Bahati mbaya kazi yao ilienda na tofauti kutokana na mazingira yangu ya kutozoea kamera.
Okay. Sawa. Poa bwana, mimi nataka nijue kuhusiana na ulivyokuja kuanzisha sasa kazi yako rasmi na watu kuanza kukuamini na kukuelewa. Ilikuwaje labda ugumu wa wewe kufanya kazi sasa kwa watu labda walikuwa wameshakuwa wengi, kwa sababu tulivyokuwa tunasikia jina la Sebastin huku tulikuwa tunaelewa kuwa tayari ni director mkubwa pale kambini, na sofa pale kuna wasanii wengi na kazi zilikuwa zinatoka almost kila siku. Kazi ulikuwa unaifanya kwa mazingira gani, au ulikuwa unapanga muda wako vipi wa kufanya kazi kwenye siku moja labda?
Hapo nadhani kuna swali mbili. Swali ya kwanza uliniuliza watu wanaanza kunielewa vipi mpaka tukaanza tunafanya kazi nyingi kabisa. Ya, na kizani nilikuwa nafanya kazi na msanii ambaye anajua, alikuwa anaitwa Kendulo, ambaye alikuwa anafanya na Emoda kipindi hicho.
Okay.
Then nilivyozidi kufanya naye kazi, watu wengi wakawa wananiangalia, mbona jamaa anafanya vizuri, lakini mazingira yake bado ndio ile hajajipata. Kwa sababu kizani kipindi kile ilikuwa kama kaushindani fulani Kendulo na Brother Pibo. Then Dick hivyo ndio alikushajikata, alikusha kuwa na ile mipango ya kujikatakata kabisa pale atoke nani Nyarugusu aingie Kiji.
Ange Kigoma, okay.
Mwisho wa siku nilipopata laptop nikaanza fanya kazi nzuri, na niseme kazi ambazo zilinipeleka mjini zaidi. Sasa kusema mwanangu fanya kazi kila siku, ilikuwa ni kazi mbili ambazo hizi ni kazi zangu ambazo waga nazikubali, na hata huko Marekani niseme ni kazi zangu ambazo waga nazikubali sana. Cause ni video ambazo zilinitoa na ni kazi ambazo zilinitambulisha kila sehemu kwa watu wengi. Niseme ilikuwa ni kazi ya Notenda ya Keyboys Music, na kazi gani ilikuwa kazi ya Boreko ya True Music.
Kazi gani? Yeah, hizo ngoma zilisumbua sana mtaani kipindi kile.
Ya, hizo ndo kazi ambazo zilimsema, yani ambazo zilimchukua Sebastin ule ule wa simu akaja akaanza kushindana na wakina Dolo, wakina Spy, kwa zikawa ni hivyo.
Yeah.
Yeah.
Sawa. Sasa swali lingine nafikiri lilikuwa hapo hapo, nilikuwa nabananisha, nilikuwa nauliza kuhusiana na mipango yako ilikuwa vipi ya kufanya kazi labda ndani ya siku moja, kwa sababu kazi naamini zilikuwa ni nyingi sana kutokana na wingi wa wasanii.
Ya, niseme kwa kutoka baada ya kufanya hizo kazi mbili tatu zilinipashia jina mpaka nikawa nafanya kazi tatu hata kwa siku.
Oh, yeah?
Ya, unatoka kwenye location unashuka kwingine unaenda fanya kazi, unatoka huko unaenda malizia kwingine. Then ilikuwa tu ni ile kutafuta riski na unaangalia sana mbona unafanya nao kazi. Kwa maana alikuwa anafanya na underground wengi pale na ni pale Nyarugusu alikuwa ni mimi.
Okay.
Ya, yani mtu aliyopush wasanii wengi wale ambao ni underground kabisa nisijifiche alikuwa ni mimi.
Kwa sababu sikuwa nabagua, nilikuwa naangalia akisema niko na hivi na hivi, na mwangalia kwa mazingira yake na anapata kitu chake kwa mazingira yake alivyoandaa. Kwa hiyo ndio ilikuwa. Na ndio, yani ndio pale unakuta nini nilipata jina kubwa sana na nilikuwa na video nyingi kuzidi hata wenzangu.
Sawa. Nafikiri Emoda ni brother yako, si ndio?
Yeah.
Na uwaga unashuti video zake. Mimi nataka nijue kuhusiana na maongezi yako wewe na Emoda, labda ukiwa unashuti video zake, kuna kuwaga kuna gisi gani mnalipanaga, mnafanya tu kwa ajili ni brother namfanyia kwa bure?
Muda ni blaza, lakini kwenye kazi ni kazi.
Okay.
Ila waga tunaangalia kuna zile nyimbo unaweza kuta blaza ameandaa afu unamwambia ah, blaza hiyo nyimbo naiomba nifanyie kama kuna video gani.
Mhm.
Ila Kibebe niliombaga nikaifanyia. Ana video kama tatu hivi, lakini zingine zote alikuwa analipa.
Oh, yeah?
Na sana sana alikuwa na change ma director.
Pesa pamoja na wasanii wengine.
Yani alikuwa ni mtu ambaye anafanya na Spy, mara mimi mara Tolu. Kwa hiyo yeye ni msanii, hawezi kuwa na, kwa sababu eti kama mdogo wako ndo director nini na nini, no.
Mhm.
So yeye ni msanii ambaye anajielewa. Alikuwa na change ma director, alikuwa anafanya tu vizuri.
Okay. Pesa zake zilikuwaje? Labda bei yake ilikuwa sawa na wasanii wengine ambao sio mabraza zako au ndugu zako?
Yaani yeye alikuwa ni msanii ambaye alikuwa na management.
Mhm.
Lakini akiwa anafanya kazi yake mwenyewe anamwambia brother, leta hii kazi mimi mwenyewe nitaishika hii.
Okay.
Zeni kazi yake tu pale kwa ngapi tutaenda makele tunafanya hivi tunafanya hichi. Kwa anagharamia vile vitu, lakini kuhusu malipo ya director anafanya mimi. Lakini tukienda upande wa kama anafanya kama kundi, ilikuwa bidi manager alipe, kwa maana anabidi anilipe kama wengine.
Mhm. Okay. Sawa. Labda ulishawahi kumfanyia ngoma labda akakosa kuipenda, ukakosa kuitendea haki, labda akawa hakuridhika na ulichokifanya?
Unajua mtu hawezi kuambia kama hajapenda kitu. Lakini ni, yani tukisema Emoda, yani ukisema Emoda yani unamuona Sebastian. Kwa maana mimi nikiboronga, yeye naye kwa upande wake naye anaboronga. Kwa mimi nikifanya kizuri yani kinitafanya mimi ndio kizuri kwake.
Okay.
Yeah.
Okay.
Yaani hajawahi kucomment eti mwanangu hapo umeboa, labda akae tu nacho moyoni, lakini hajawahi kucomment mwanangu hapo umezingua nini hapa.
Mhm. Sawa. Uwepo wake kwenye mziki labda wewe unauonaje?
Uwepo wa Emoda kwenye muziki, uwepo wa Emoda kwenye muziki kwa upande wangu labda naona ni mzuri, kwa sababu yeye ndo mtu ambaye ananituma na mimi naye labda niendelee kwa upande wangu.
Oh, yeah.
Ya zeni wasanii ni wengi, lakini yani kuwepo kwanza, yani uwepo kwa upande wangu mimi ni mzuri sana. Kwa maana nikipenda nifanye kitu kama vile cha kujifunza, nifanye hivi, namwambia brother tushoot hivi. Alafu najifunza kitu fulani. Yeah.
Sawa. Mimi nafikiri kabla hujaja huku ulifungua kitu kama lebo, nizungumze hivyo kwa ajili ya uelewa zaidi. Ukakusanisha vijana kwa ajili ya kuanza kuwa train au kuwafunza kuhusu mambo ya production, kuhusu kurekodi, lakini haikukuwa na muda mrefu ukatoka ukaja huku. Tunataka tujue maendeleo ya lile kundi mpaka sasa hivi linaendeleaje?
Yeah, maendeleo ya hiyo kundi mpaka sasa hivi, na sio hiyo kundi, maendeleo ya kundi yangu
Mhm.
yapo vizuri, lakini kuna moja mbili tatu ambayo ipo vizuri.
Haya, tueleweshe hapo kidogo ili tupate kuelewa vizuri.
Yeah, kwa sababu kitu kama sio cha, kama kitu yani tuseme kwanza kwa mfano kama kitu sio cha kwako, kuna kule tofauti wa kushikilia kitu.
Mhm.
Lakini kitu kikiwa ni cha kwako mwenyewe unaweza kukipambania vizuri.
Yes.
Niseme kuna moja mbili tatu ambayo ilitokea kule, kwa sababu niliachaga watu watatu, walikuwa watu watano niseme.
Mhm.
Wapiga picha wawili na madirector watatu.
Okay.
Lakini kwa wapiga picha wawili, mmoja ndo bado angana anajitutumua mpaka muda huu, lakini naye sura inaingia hapa Marekani. Na madirector kumebaki kama director tuseme ni mmoja ama anafanya kazi. Ila wengine wote kila mtu amejibana kwa upande wake, mwingine afanye tena kazi, mwingine anajibeba kama yeye, kwa ziko hivyo.
Haya.
Kwa ukiwa na kitu chako kishikilie kwanza mwenyewe, utakifanya vizuri.
Mhm. Unahisi labda kwa nini walisambaratika hivyo?
Ila kimpashia.
Ni kisa wewe kuja huku au kuna vitu vingine ambavyo labda ulikuwa au vifuatilii kama CEO?
Yaani sema kisa cha wenyewe kusambaratika sio kama kiseme kuwa huko, no. Kila mtu ana kazi yake, na unaweza kukuta wewe labda ulikuwa unaelewana na watu wote vizuri, lakini kuna wale wengine waga waelewani. Ila hiyo hapo niliweka sawa, ila mwisho wa siku tu ni maamuzi yangu mimi kwanza, mpaka wawili wasiwe wanafanya kazi, maamuzi yangu. Kwa hiyo siwezi penda mtu huwe anafanya kitu ambacho mimi mwenyewe kwanza sijafurahia.
Okay.
Na kuelewesha hivi afu unashindwa kunielewa, no. Ni bora upambane na hali yako, Ujitafute, utafanya kazi nzuri na Mungu atakusaidia. Lakini ni bora niende na mtu ambaye ananielewa mimi namwambia nini au ana ndoto gani na vitu vyangu ambavyo labda nimemwambia.
Okay. Sawa, kwa hiyo hilo kundi limebaki na watu wawili, si ndio?
Ya, kwa sasa hivi kuna director mmoja na kuna mafotografa wawili.
Oh, yani ni watatu. Okay. Sawa, bwana, mimi nataka nijue moment ya wasanii wa pale kambini kwa kipindi ambacho ulitokaga kuja huku Marekani. Nafikiri ulikuwa ni mtu ambaye umejulikana mle kambini, director, lakini sasa nataka nijue ile moment ya wasanii au watu wote ambao walikuwa wanahusika na mambo ya music kusikia director Sebastian ametoka ameenda Marekani. Moment ilikuwaje kwa wasanii, walikuwa wanakuambia vitu gani labda?
Ya mwanangu, ukiwa unaishi sehemu alafu hiyo sehemu ukawa kama vile umeiacha na wanafiki wako wote watakuja kuambia mwanangu tutakumisi sana. Juu labda unanielewa. Yaani unakuta kuna watu walikuwa wanafanya nao kazi lakini unaona jamaa kwenda nini, kuna mchango wake fulani ambao utakuwa umevunjika.
Sawa. Kuna kitu chochote ambacho labda ulikuja kuambiwa na msanii yeyote au wasanii kuhusiana na safari yako, kama vile Sebastian umeenda, sijui hatutopata director mwingine kama wewe, yani yale maneno ambayo walikuja kukuambia ndio nataka tuyasikie sasa hivi.
Blaza, ukiangalia kwanza tu hata kwenye nyimbo yangu wasanii wengi walishiriki, japokuwa wasanii wengi walikuwa hawapendi ma All Stars, lakini kuna baadhi ambao wamejiforce mpaka wakaamua waimbe kwenye nyimbo yangu. Kwa zile kwanza kuona upendo ambao tuliishi nao. Then hizo kauli za kuniambia eti mwanangu hivi jinsi ulivyoenda tutapata mwingine kama mwenye moyo kama wako nini. Yaani kauli zilikuwa nyingi nyingi. Na unakuta mpaka msanii ambaye afanye kazi na mimi anakuja kuniambia mwanangu, kwa tamani ndio tufanye kazi kwa maana anasikiaga sifa zako. Sasa unakuta kile kitu kilikuwa kinaniweka ili kama lakini unakuja ungali Marekani bro. Marekani iko tofauti na Afrika then. Unajua ni vile tu tutawamisi sana, lakini walikuwa wananiambia kauli nyingi sana. Yaani unakuta mtu anakuja kuniambia kauli za mtu mwingine. Huyu blaza waga simuelewi hivi na hivi anafanya vya kwake, lakini blaza anashusha kuzoea.
Ambaye ni director mwenzako.
Anakuja kumkashifu director mwenzangu, lakini mimi naona hakuna njia tena kuja kumkashifu na wakati ndo nishaenda. Lazima mtafanya naye kazi.
Okay. Sawa. Hivi tayari umeshafika Marekani. Nataka nijue kwanza kule Afrika unamisi kitu gani?
Kule Afrika na mimi si familia yangu.
Familia yako. Upande wa muziki unamisi kitu gani?
Upande wa mziki naweza penda tu waendelee. Yaani kumisi kwangu kule na naweza penda waendelee, wazidi kufocus mziki wao uwe kama ule ambao tulikuwa tunafanya zamani kwa kipindi cha mwaka 2022.
Okay. Sawa. Marekani unaionaje wewe kwa ugumu labda au niseme kwa uwepesi wa muziki?
Marekani. Marekani ni nzuri tena ni mbaya kwa upande wa wasanii.
Unacheka. Okay.
Ya, ni mbaya kwa upande wa wasanii na hata si madirector kwa kufuatana changamoto ya lugha. Ya, ila ni nzuri ukishasomea lugha kwa upande wa director. Tena ni mbaya kama msanii umeenda state fulani ambayo haujui hata producer ni nani, director ni nani. Kwa hapo hivyo tayari utakuwa umezima kwa upande wako ya.
Oh yeah.
Lakini ni nzuri kama unajiongeza, kwa maana Marekani inaweka mtu free, unaweza kama popote ambapo unajisikia.
Yep.
Kwa hiyo niseme ni nzuri kama una akili yako tu basi.
Okay. Kuna kitu gani ambacho umeshajifunza kutokana na zile kauli za wasanii wanaotoka Marekani, wanaotoka Afrika kwenda Marekani wanaenda kuzima? Kuna kitu gani ambacho umeshajifunza ambacho umeshaona mazingira huko Marekani?
Ya, kitu cha kwanza ambacho nimejifunza nishasema lugha. Usipoelewa lugha lazima utazima tu.
Okay.
Na ndo hapo tena ambacho nimesema ni kutumikisha akili yako. Kwa hiyo kuzima huku ni kitu cha kawaida na kutokuzima huku ni kitu cha kawaida. Kwa sababu ukiangalia hapa tushakuwa na wasanii kama wanne hivi ambao walikuwa wanafanya vizuri afu ambao walikuwa wanavuma kabisa mpaka huku Marekani.
Ambao ni nani na nani?
Kuna Afri Simba, kuna Emoda kwanza, kuna Afri Simba, kuna Rizkani, kuna wasanii ni wengi ya, lakini waliokutangulia huku ni wakina Brother Otto. Unaona? Kozi wote ni watu ambao wanafanya, lakini sasa mtu unaangalia, yaani usimseme mtu amezima afu tena akitoa kitu nakipenda, no. Mpashe kwanza muda, useme tu bado anatulia. Lakini kusema kwa kuzima hapana, sio nzuri.
Okay. Kazi yako inakuja kuendelea kama kawaida huko Marekani?
Ya, kazi yangu lazima itaendelea, japokuwa changamoto ni nyingi, lakini lazima itaendelea.
Oh yeah.
Sawa. Kuna kitu gani ambacho labda umeshakuwa nacho kwa utayari wa kufanya kazi yako ya udirector? Hapa nazungumzia vyombo yani.
Kwa vitu ambavyo niko navyo hapa, kwanza namshukuru Brother Golden Lunda, brother ambaye tumekutana naye hapa, akanipokea, akaniambia mdogo wangu, hapa bila kupambana utakuwa ni mtu wa kampani. Na ni kweli kwa sababu maisha hapa kwanza ni kampani.
Yeah.
Ila brother akaniambia hapa kuna vyombo, ukiwa unajisikia kufanya kazi unaweza kuja kuchukua kufuatana na uwezo wako jinsi unavyoelewa wewe mwenyewe. Kwa maana hapa kuna kamera ambazo Afrika hatuwahi kuzitumikisha kabisa.
Yeah.
Yeah. Kwa sababu niseme tu kuna gimbal, kuna kamera, lakini ukipenda tufanye kazi ni maelewano, kufuatana na uwezo wako jinsi unavyohitaji mwenyewe.
Okay.
Ila utayari wa kufanya kazi na kupata vyombo vyangu upo tayari, lakini muda huu tungae bado tungana vyombo vya watu fulani. Yeah.
Sawa. Kuna simu lakini zinaita kuhusiana na ufanyaji kazi wako, eh? Labda watu wanataka kufanya na wewe kazi
Yeah, simu zinaita, afu soon kuna kazi nyingi zinakuja hapo.
ambazo umezitengeneza wewe. Okay.
Kuna gospel zinakuja, kuna kazi za wasanii zinaingia. Yeah.
Umekujaje? Kuna ile hali labda ya kusema mi bado mgeni, sitopenda kuwachaji hela, niwafanyie kwanza kama bonus, au ndo umekuja tu kama kibiashara, yani nilipe nikufanyie kazi?
Yani blaza, hata Afrika sikuwahi kufanya hiyo kazi ya bure.
Okay.
Yaani hata kama kwa sijui bei, lakini bora unalipa hata dola 10.
Oh yeah.
Lakini niyo kwanza tu nimelia ile kile ambacho wasemaga umekula kwa jasho lako. Lakini sijaja eti hapa brother, mimi bado ningali mgeni. Kweli bado ningali mgeni, lakini ni ile unamwambia mtu brother, hii ni kazi. Kama ni kazi, angalia namna gani ya kunifanyia ila mimi nipate sabuni.
Okay.
Ila ni hela kabisa. So nikisema namna gani ya kunifanyia, kwa mimi mwenyewe nitakwambia kwa bei yangu.
Alafu yani mfano yani.
Kwa maana yani mpaka unifuate kwanza utakuwa umeelewa kazi yangu. Yeah.
Sawa, labda kuna utaratibu gani sasa ambao unaufanya labda kwa mtu ambaye anahitaji mfanye kazi, anatakiwa afate vigezo gani ili akupate mfanye kazi?
Yeah, vigezo ambavyo wanabidi kwanza vifuate. Haya, hapo tuseme ni inbox yangu mimi naye.
Oh, yeah.
Ya, kwa maana kila mtu huaga unamwambia kufuatana vigezo anavyokuja.
No, no, lakini tukiachana na masuala ya hela, tukiachana na masuala ya hela, vile vitu vya kusema eti okay, mimi kunipata unatakiwa ufuate utaratibu fulani, utaratibu fulani.
Ila hapo kuna madirector ambao washaweka vigezo vyao vyote. Ah?
Hapana kutuambia hela, naamini hela zitakuwa ni siri yako, lakini ule utaratibu labda mtu anatakiwa afuate utaratibu gani ili akupate mfanye kazi.
Aha. Ya, utaratibu hapa na kizani kwanza unaeleweka, maana Marekani ni schedule. Kitu chochote kile unakibidi kwanza kipengele kwa ni kwa utaratibu fulani. Siku fulani napenda tufanye kazi. Sasa mimi naangalia ukija kwangu kwanza, cha kwanza uje kwanza ni heshima.
Okay.
Ya, usije nieleza dharau kwa maana unaona bado angali toka Afrika nini na nini. Unakuwa na kauli zile fulani fulani ambazo wanakuwa nazo hapa na hizo kwa lugha tuzipendi. Then ukikuwa na kazi yako sijui naweza sema kigezo gani kingine. Ya, uje kwanza tu ni heshima basi ndio kigezo kikubwa.
Okay. Sawa. Bwana, mimi nahisi kazi zitakuwa nyingi za Director Sebastin na tunasubiria kwa tunaziona.
Na kuna kazi ishapanda tayari.
Marekani, hapa Marekani umesha rekodi baadhi ya ngoma, lakini ningependa nijue ni ngoma gani ambayo umesha rekodi na kuona kama vile ilikupatia changamoto kwa mazingira haya ya Marekani.
Ngoma mimi nilipasha changamoto ni ngoma ya Kiangara.
Kiangara, okay. Ilikuwaje?
Ya, ngoma ya Kiangara tuseme ilitupasha changamoto na wasanii pia. Kwa maana nakumbuka kipindi kile ambacho naongea na msanii, alikuwa anamsubiria msanii mwenzake Fighter. Then alipofika Fighter kule kwa Wisconsin, wakashuka mpaka huku kwetu na ni Lexington, Kentucky. Bahati mbaya usafiri ukaharibika.
Oh, yeah.
Then sasa tukaingia kwa changamoto fulani ya kuwa na rent gari ya kutembelea.
Okay.
Ya siku ya kwanza walipofika hapa tulikuwa na ratiba kuingia Kansas, Missouri kwenye Valentine Day. Ila bahati mbaya jinsi usafiri ulivyoharibika tukafeli. Tulipokuwa tuna rent gari ya kutembelea kuangalia ma location na nini, hela kidogo ilikuwa inaanza inakuwa inaenda napelea. Lakini tunamshukuru Mungu, mwisho wa siku tukapata maeneo ya location. Sasa ugumu ukaja pale kutafuta video vixen wa haraka. Kwa maana alifika hapa kama ilikuwa ni siku ya 4 ile. Tunapaswa tushuti siku ya ngapi? Ilikuwa siku ya ngapi? Siku ya 6, Saturday.
Sasa tafuta video vixen siku ya 5, mshuti siku ya 6. Na Marekani unaelewa ni schedule.
Mhm.
Ikawa na ugumu, lakini tukamshukuru Mungu, Blaza Emoda alikuwa na rafiki yake hapa, akampigia simu.
Mhm.
Baada ya kumpigia akatuletea video vixen fulani hivi, sijui kama alikuwa ni mtu wake nini. Then alipofika hapa video vixen, tuseme ilikuwa ni emergency, kwa maana tulimpigia simu, dada ni hivi ni hivi ni hivi, kesho tutapenda tushoot na nini. Akatuambia mimi hivi waga siwezi, lakini tukamuelewesha mazingira, akasema anafanya.
Yeah.
Yeah. Kwa zilipofika kesho tukamsubiri, tukaangalia location za kupiga, kwa maana Fighter ni mwanafunzi.
Okay.
Ilibidi tuchukue teki zake kwa haraka, Fighter awahi kurudi. Mungu akasaidia tukapiga teki kwa haraka, lakini tena ugumu mwingine ulikuja, hizo nataka kuongelea ni kuhusu masuala ya kamera.
Mhm.
Unajua bado hatujazoea kamera za huku. Unaweza kuwa unachukua hii hapa ni picha na ukachukua hapa ni ya kushoot, then hiyo hapo ni mambo ya inbox kwa wasanii nikiwa naongea nao.
Yeah. Okay.
Tulivyomaliza, ugumu mwingine sasa ukaja pale kupata video vixen wa Big Sadi.
Mhm.
Tukakaa kama kitu cha wiki, kama wiki moja na nusu, wiki mbili hivi, hatujapata video vixen.
Ah.
Tukaja kugundua kama Pamela iko hapa. Alafu tulikuwa tunapata video vixen fulani hivi ambaye alikuwa anapaswa alipe kama 1000. Namba aliombaga video vixen. Then tukawa tunamuelesha video vixen, jamani, haya hapa ni maisha ya Marekani. Ile 1000 ni hela ndefu sana. Na hela mbona tupigia hata kwa wiki mbili hiyo. Then dada akuelewa nini?
Kachana.
Tukaachana naye. Yeah, ndo tukampata Pamela. Baada ya kumpata Pamela hata tukarenti gari.
Mm.
Kutoka hapa Lexington tukamfuata Pamela New York.
Wow.
New York Rochester pale. Tulipofika pale tena tukaanza kutafuta location, bahati nzuri tukapata location ile ya maua, ile ambayo inaanza mwanzo ile.
Mhm.
Baada hapo tukamaliza kazi yetu tukarudi. Yeah. Na baada hapo nikaja nikamalizia video, nikawakabidhi video yao wakipenda, na akisema mapokezi yalikuwa ni mazuri. Lakini tu inabidi tuelewe kwa maana ndo bado tungali wageni, lakini na imani tutafanya kazi nyingi.
Okay.
Yeah.
Poa bwana, mi nataka nijue uwepo wako hapa Marekani, labda umeshajuana na madirekta wangapi labda?
Hapa kuna madirector kama wangapi tuangalie. Kuna John Msambia nafahamiana naye, kuna director Lagas nafahamiana naye.
Mhm. Mhm.
Ila tuseme madirector ni wengi ambao nafahamiana nao. Ila sema kila mtu hapo kwenye brand yake kwa tofauti.
Okay. Mhm.
Kwa Marekani ni kubwa.
Unaweza ukawazungumziaje kuhusiana na kazi ambazo labda umeshaziona unazifanya wewe kama wewe?
Kwa kazi ambazo wanazifanya wanafanya vizuri. Watu wanafanya vizuri. Kuna director D la Messi. Nilijua tu kumuona director D nini na nini, afu nikafuatilia kazi zake, kuna na anafanyaga vizuri.
Alright.
Ya, wanafanya vizuri. Sema ni vile tu mazingira ya huku.
Mm.
Watu wakiwa wako kule wanaona kama ni into ni Marekani mshuti hivi no.
Mm.
Sasa sijui kama wanaonaga huku kuko vipi, watu washuti vipi, lakini tu niseme wanafanyaga.
Nafikiri watu wanakuja kubadilika, wanakosa kujua kama si wale wale.
Ya, watu ni wale wale, vyombo ni vile vile, sema tu tofauti ni hivi tuko Marekani basi.
Mm.
Lakini kazi za huku na za kule haziwezi linganishwa.
Okay. Nafikiri nganikijua kivipi huku ndo kuna kazi nzuri au kule Afrika?
No, Afrika kuna kazi ambayo wanazifanya ni nzuri kwa upande wao. Kwa maana nilipofika hapa niangalia video zangu baadhi, nikaja kuangalia, kuna baadhi ya trash ni nyingi sana.
Mhm.
Cause nikaja kusema basi kama ni hivyo acha kumbe tumeona na mazingira ambayo tumeyakuta, kwa sababu nisifichi blaza, sisi tunadharau kimoja kitu kabla hujapafika. Yeah.
Mhm. Okay.
Ila hapa kuna watu ambao wanafanya na ukiangalia video unasema kama jamani, kama unaanza kwanza kama vile give up, lakini kwa sababu ni kazi ambayo unaipenda utapambana.
Okay.
Yeah.
Sawa, mimi naamini umeshafanya baadhi ya kazi hapa Marekani na unaweza ukawa unajua labda kwa kiasi fulani gharama ambazo zinatumiwa kukamilisha video nzima. Ukichukua hizo gharama ambazo labda umeshazifuatilia na kuzijua, okay, msanii anatumia gharama fulani kushuti video, na uchukulie ile misemo ya kusema kwamba Marekani watu wanafanya kazi ya hafifu, wanatoa ngoma kwa uzembe sana. Unaweza ukazungumziaje hilo swala? Kwa sababu naamini wasanii wengi wanalalamika kuwa pesa ndio tatizo.
Kwanza hapo
Sasa wewe ambao bado ungali unafika huku, naomba uongelee hicho kitu ili watu waelewe nini ambacho kinakwamisha na gharama ikoje ya kukamilisha video au mziki wa hapa Marekani.
kwanza cha kwanza nitasema tu watu ambao wako hapa Marekani watu support sana. Wasio tu wana support ambao wako kule. Wote ni ndugu zetu, tusapotiane sawa, lakini Imagine kama hii video ya Kiangara ambayo tumeifanya hapa.
Mhm.
Bro, nisifiche, nisiwe mnafiki. Kwa gharama ambazo tumeingia tofauti, kwanza tuna gharama za video na nini. Big Sadi kapambana sana.
Okay.
Hakukosa kugonga hata kitu cha 6,000 5,000 hivi.
Kweli.
Mtaona kama ni uongo, lakini nisifiche.
Kwa ajili ya video ya Kiangara.
Wallahi nisifiche. Kwa usumbufu. Elewa kwanza, elewa video ni video sawa, lakini na ule usumbufu, changamoto nini? Amepambana sana. Amepambana sana mpaka video yake ikaja kutoka. Zeni ambacho naweza nikawaambia wasanii na mashabiki wa hapa kwetu, wasimuone msanii anatoa video kwa sababu ametoa ni video tu. Kwanza hiyo video ipokee na uipende kwa jinsi alivyotoa. Kwanza yaani ukiona video imetoka, lazima kwanza ujue msanii kagharamika sana.
Okay.
Imagine mtu ambaye anaingia mkampani, nyote mko mnaingia mkampani, lakini akawekeza hela yake kwa upande wa music.
Ndio.
Alafu ukija kuangalia kuna baadhi ya account za watu wengi hazilipi. Kwa sababu zinawapasha changamoto.
Mhm.
Na unakuja kukuta pale msanii akitoa nyimbo moja baada ya miezi mitano, misita, ndio wangu aache kuachana bure. Unaona? Aache kuachana bure. Mwenyewe anaelewa hicho kitu kwa maana gani nikisema hivyo?
Mhm.
Yaani imagine mtu unakuja kutoa video kama hivi Big Sada alipotoa video yake moja. Hapo hivi kwanza tuseme itakuwa imemrudisha nyuma kidogo kidogo, lakini kwa sababu ni video ambayo imekuja nikatoka nimemtambulisha, lazima sasa pambane afight cha pili ambacho atatoa kiwe kizuri.
Okay.
Sasa tena kifight atoe kizuri na account bado hajalipa, itakuwa inampasha changamoto. Lakini ni imani wataelewa na mashabiki watakuwa wanawafuatilia, lakini tu tunasema sema kauli na hujaelewa kitu ambacho msanii anapambana. Wasanii wetu wanapambana sana sana. Yaani wanapambana sana tena sana. Kwa hivi kitu tu nilivyoona hapa, mtu anagharamia video bro. Hiyo 1000 hapa, imagine director analipa tuseme 800.
Mhm.
Tuseme kwa bei ya chini 500.
Oh,
Sasa uje wewe wa Afrika ule ambaye uko Nyarugusu unakuja kumchana msanii ambaye yuko huko. Wewe kule ukigharamia sana video nzuri kabisa, unampasha director la nzuri 200,000.
okay.
Ucheze sana ni 50,000, yani ikienda sana ni 50,000. Ukigharamia video sana eti mimi nimegharamia video milioni 3 nini na nini, bro ni uongo. Pale Afrika ukigharamia video nzuri 1,500,000.
Oh, yeah.
Unaona? Yeah. Sasa imagine wewe ambaye anagharamia 1,500,000 wa shilingi. Sasa ambaye anakuja kugharamia la nani elfu ngapi? 2,000, 3,000 video yake moja. Wewe ni double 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 mara double double double.
Ni hela ndefu sana, yes, ni hela ndefu kabisa.
Cause tuseme tu wasanii wetu wanapambana sana, lakini wao wanaangalia sa balance. Cha ushauri sasa kwa pasha wasanii.
Mhm.
Wanaangalia balance. Leo nimefanya video kali ambayo imegharimu sana. Kuwa na ubunifu fulani wa kusema tena nikitoa kingine kiwe tu video kali, lakini unangama bani sana, kwa maana haya ni maisha. Haujakuwa niingiza kitu chochote cause wewe unajifunza tu kitu, nimetoa hichi. Kama kwa mfano brother zangu tu. Naona siku hizi bado naye ana promote nani? Ana promote coming soon ya nyimbo mpya. Sasa sijui kama ile nyimbo mpya nayo atifanyia kama kisa alivyofanya Bongo. Zeni Bongo hajagharamika sana kivile, japokuwa nayo ni video kali. Wame act watu wengi na kina mama. Alafu imagine mtu yoyote hapa Marekani akionekana kwenye video kama sio supporter wako wa kwanza, basi umemlipa hela.
Oh, yeah. Yeah.
Sasa ukisema mlipe mtu hela ni hela ndefu. Kwa hiyo ndivyo niwashaurie tu wasio na babaja babaja sana hapana.
Okay.
Wana ngao na babwaja kwa nini na wakina nani ambao wanababwajia hivyo? Na ni nani yani? Kuona babwaja mtu ambaye unamuona unaingia naye mkampani.
Mhm.
Hela ambayo niipata na wewe ndio ambayo niipata. Sasa wewe mafanikio yako huyaoni, lakini yeye kwake akifanya muziki wake unaenda japokuwa yani tuseme anatoa hela fulani hivi pia. Kwa sisi sema tu ni mtu anafanya ambacho anakipenda basi.
Okay. Okay, poa bwana. Mimi naamini
Ila wasio wanasema sana kwa sababu ya hiyo.
okay. Mimi naamini tumeshaongea vingi, stori ni nyingi, na muda ni mchache. So far nafikiri tutakutafuta siku nyingine kwa ajili ya kuendeleza stori zaidi za hapa Marekani, hususan ukishafanya video nyingi, naamini nitakutafuta tena kwa ajili ya kujua zaidi uzoefu wako kwenye kazi ya hapa Marekani.
Yeah.
Lakini kukuachia muda kuongea na mashabiki zako, lakini pia kuwatumia salamu uliowaacha kule Afrika, nafikiri itakuwa ni jambo muhimu sana na kupatia nafasi uifanyie kazi.
Okay, labda tu niseme nimeshukuru. Ila walioko Afrika ndugu zangu pambaneni, tunawapenda. Wanaotuchukia tuseme pia tunawapenda.
Okay.
Yeah, na msikie tu kambini tunaupenda pia, for that tunasupport sana, wasi give up, wapambane. Bado unaona wakina Sadi Brown anapambana, Wanyago wanapambana, wa Franks wanapambana, Kizoboi ndo waswa wanapambana. Cause wazidi tu kupambana, wa Brother P pambaneni.
Oh, yeah.
Na mashabiki zangu ambao wananipenda, Niseme tu nashukuru sana kwa kunipenda toka nitoke Afrika na hadi nifike hapa. Wazidi tu kutufuatilia jinsi tunavyofanya, nadhani tutafanya vitu vingi hapa Marekani. Na ndugu zangu wa Marekani, nasema tu tukaribishe tufanye kazi, wasanii tukaribishe tufanye kazi pamoja, naamini mtapata vitu vizuri.
Okay.
Yeah.
Poa bwana, sisi tuseme shukrani tena kwa mara nyingine. Hapa ni Moz Public TV, kituo chako pendwa kabisa. Ukipenda kupata interview na vitu vizuri, tembelea YouTube channel yetu, utapata kile kilicho bora na kile unachokitaka. Na tulikuwa na director Sebastin, na hiyo ndio tumekwenda kukamilisha kipindi chetu. Tunakukaribisha tena kwa mara nyingine brother, siku nyingine tutakutana, tutapiga story nyingi, na tuna la ziada. Tukutakie siku njema bro.
Asante pia.
Yeah.
Mwana.